Shirika la msaada wa kisheria mkoani Mbeya wameendelea kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa wanawake, hususa ni mafunzo ya ukatili wa kijinsia na semina ya ujasiriamali, huku lengo kubwa likiwa ni kutangaza ukombozi kwa mwanamke na kumwondoa katika dhana ya utegemezi. Hii leo katika ukumbi wa Youth Center jijini Mbeya, Bwana Silvester Chawe, mratibu wa kikundi cha Mbalizi Paralegal Organization almaarufu kama MBAPAO, ameelezea kwa undani zaidi kuhusu lengo na dhumuni la kufanya mafunzo hayo na kuweka bayana kwa nini wameamua kujikita zaidi na wanawake na si wanaume.
Matokeo yapo ambayo ni matokeo chanya hadi saizi kutoka tulipoanza mpaka hapa tulipofikia. Watu wengi wameweza kuungana kwa maana ya kuwa vikundi na kufanya biashara za pamoja au ujasiriamali wa pamoja, kwa sababu tunaamini kwamba wanawake kwa mmoja mmoja anakuwa na kiwango kidogo cha fedha, ila wakiwa wengi kama kikundi wanaweza kachangishana ile fedha yao na wakafanya biashara, ina maana wakapata mtaji angalau wa kuanzisha biashara fulani. Tayari mpaka sasa hivi tangia tumeanza mpaka sasa hizi tayari wapo walioungana, kuna vikundi tayari ambavyo vimeshaanzishwa na vinafanya biashara za pamoja. Kikubwa tunachokifanya kuhamasisha mwanamke. Tunaamini mwanamke akishahamasishwa yeye anarudi kwenye jamii na kule ndio anakokutana na wanaume. Na tumefanya hivi ni kutokana kwamba tumechukua lile kundi athirika zaidi, kwamba wanawake ni watu ambao wanaathirika zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo kuwapa elimu hii, manake tuna uhakika hii elimu wanapewa, ila inatakiwa warudishe kule kwenye jamii na kwenye vikundi vyao. Na tumechukua vikundi ambavyo vina mchanganyiko wanawake na wanaume, ndio maana unakuta asilimia 90 kweli ni wanawake, ila wanaume pia na wenye hii elimu wanaipata.
Beti Tanganyika kutoka kikundi cha Tunaweza Group SMG ni miongoni mwa wanawake waliowahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Hapa anaeleza namna ambavyo amenufaika na semina hiyo na kuahidi kuyatendea kazi yote ambayo amejifunza kwa lengo la kuleta chachu katika jamii, hasa kwa wanawake wenzake.
Sisi kikundi chetu ni Dadas ambao ni single, hatujaolewa. Sisi ni wale mabinti ambao tulishawahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini baadaye tukatambua kwamba tulipokuwa ilikuwa sio sehemu sahihi. Kwa hiyo sasa hivi tupo sehemu sahihi. Shughuli tunazozifanya kwenye kikundi chetu kama Tunaweza SMG, tunajishughulisha na utengenezaji wa batiki na sabuni za kipande. Tulikuwa tunaenda kiholela holela sana kipindi hatujajifunza hii semina, lakini toka jana mpaka leo nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepungukiwa kwenye kikundi chetu. Lakini leo na jana tumejifunza namna ya kutafuta masoko, tumejifunza ujasiriamali ni nini na mjasiriamali anatakiwa aweje, ambapo tukitoka hapa hatutabaki kama tulivyokuwa mwanzo, tutaenda kuwapelekea na wengine walioko mtaani vikundi mbalimbali, maana kuna vikundi ambavyo ni vya mabinti, kuna vikundi mchanganyiko vya wanaume na wanawake ambao bado hawajajifunza hii semina ya ujasiriamali. Kwa hiyo hatutakuwa wachoyo wa fursa kuwapelekea wenzetu. Yaani ushauri wangu kwa mabinti wasipende kuwa tegemezi. Kwa mfano kama sisi kwenye kikundi chetu tulikuwa ni tegemezi, tulikuwa tunajua labda kupata pesa lazima upewe na mwanaume, lakini kupitia hizi semina mbalimbali na semina ya leo tumejifunza kitu kwamba binti asiwe tegemezi, aweze kusimama mwenyewe na kujitegemea. Na ndio maana tukitoka hapa lazima tutaenda kuwaelimisha mabinti wenzetu ili wasiwe tegemezi.
Shirika la msaada wa kisheria ni shirika lisilo la kiserikali kutoka mkoani Mbeya linalojihusisha na utoaji elimu kwa wanawake, zaidi likijikita katika mlengo wa elimu juu ya ukatili wa kijinsia na misaada mbalimbali ya kisheria. Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.